Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya Baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi, nami mtumishi wako wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambuani Milimani Iveti. Tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kila asubuhi, na hakika ni Mungu mwema ambaye anatupatia nafasi hii ili kwamba tukaweze kuinuana kiroho. Bwana akubariki na akuongoze, na unapojiandaa utoke uelekee kazini, ningependa kwanza tubarikiwe neno la Mungu na ili kwamba tukazidi kuinuliwa kiroho. Na kabla ya hili neno tupate kuomba. Bwana Mfalme, twakuomba na twakushukuru asubuhi ya leo, tukilihimidi jina lako na tukilitukuza jina lako, kwa sababu hakuna jina lingine kama lako, e Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu wewe ni Mungu, na kushukuru ni kwa ajili ya yule mtazamaji, Bwana Mfalme, anapojiandaa andaa kutoka kuelekea mahali pake pa kazi. Naomba Bwana ukambariki na ukamsaidie na ukamlinde na ukamuongoze kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatutie kibali chako ndani ya maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako, tuombe ukalibariki tuendapo kulipokea. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi karibu tena mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni Ijumaa, ni tumaini langu kwamba unazidi kujiandaa kuweza kuingia wikendi. Lakini kabla hatujafika pale, hebu na tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai, mlango ni ule wa 3 mstari ni wa 13 hadi ule wa 14. Na mada yetu ya leo ni wito wa kusameheana, wito wa kusameheana. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu na asifiwe. Watu mara kwa mara huwa wanakosana kwa njia hii na hii, na watu huwa wanatofautiana kwa lile na hili. Na mtumishi wa Mungu alipokuwa anaandikia Wakolosai, kanisa la Wakolosai, alikuwa anaonyesha ya kwamba sisi ni wanadamu hapa ulimwenguni, na watu huwa wanakosana, na ni kawaida, hatuwezi kukaa kama malaika. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye akiwa katika ulimwengu huu anaweza jifanya kuwa malaika. Utakuwa unakosea mwenzako na utakuwa unamdhihaki, utakuwa unamtendea yasiyo haki naye anakasirika. Atakuwa anakutendea yale ambayo si mazuri na utakuwa unakasirika. Na yote ni maisha, kwa sababu maisha hapa ulimwenguni yanakuwa na changamoto zake. Na ndiposa Paulo alikuwa anataka kueleza kanisa wito wa kusameheana kama wanadamu, kwa sababu alijua kwamba watu hukosana na wanakosana kuafikiana kwa jambo fulani. Na ndio mara kwa mara unasikia wanasiasa hawana urafiki wa kudumu na hawana uadui wa kudumu. Leo hii mwanasiasa anaweza kuwa rafiki wa yule na kesho mkute akiwa adui wa yule, ama leo akiwa adui wa huyu na kesho yake unaamkia akiwa rafiki wa huyu. Na ndio hata hiyo tunashuhudia hapa nchini Kenya tunapokaribia uchaguzi, nakuta wengine wanakosana, na sasa mwananchi wa kawaida ndiye anakosana na yule mwenzake, au wakubwa utawakuta wanacheka pamoja baada ya kufanya kampeni zao, baada ya kuzunguka huko na kule, utakuta viongozi wakubwa wanajumuika pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Na wewe uko pale nyumbani ulikosana na mwenzako, ulikosana na ndugu yako kwa sababu wewe ni wa mlengo huu, kwa sababu wewe wa mlengo. Hao wote nazidi kueleza ni maisha tukiwa hapa ulimwenguni. Na ndio hapo sababu Paulo alikuwa anataka kueleza watu waweze kuwa pamoja, waweze kujifunza kusameheana, kwa sababu Paulo alikuwa ameona wandugu na wadada wanakosana, kwa sababu haya ni maisha. Nimetangulia kukujulisha kwamba hatuwezi kukaa ulimwenguni kama malaika, na kama wewe ni malaika basi usikosee mtu siku moja. Lakini kwa sababu wewe si malaika, wakati mwingine Paulo ndiye alisema, wakati mwingine anakuta hata kutana njia fulani nzuri na anakuta ameshatenda lingine ambalo si nzuri. Akitaka kutenda ile nzuri, anaamkia akitenda ile mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maumbile ya kibinadamu. Kwa sababu yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Hivyo basi sisi kama Wakristo na wale ambao si Wakristo, mara kwa mara watu tunatofautiana, mara kwa mara watu tunakosana. Lakini ningependa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, uweze kuelewa njia hii ya kusameheana ndio italeta uridhiano, ndio italeta watu pamoja na tuendelee na safari, kwa sababu tukiwa katika ulimwengu huu mara kwa mara tunakosana. Na ndio sababu unakuta katika jamii baba anakosana na mama, mama anakosana na mtoto, baba anakosana na mke, mke anakosana na mtoto ama mume. Na hivyo ndivyo ilivyo. Unakuta hata watu wakichumbiana wanatofautiana, pengine kunaweza imbuka malumbano na waachane kabisa. Ni kwa sababu watu huwa wanakoseana. Na ndiposa Paulo hapa alikuwa anataka kufunza jinsi watu wanavyostahili kuvumiliana na kuchukuliana kama wanadamu, kwa sababu hao si malaika. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kulaumu hakutakosa tukiwa hapo ulimwenguni. Kulaumu kutaendelea mpaka Yesu arudi. Huyu anamlaumu huyu, yule anamlaumu yule, wewe unamlaumu wewe huyu. Na hivyo ndivyo hali ya maisha ilivyo. Lakini jambo la muhimu ni kusameheana. Na ndiposa Paulo akasema zaidi ya hayo yote tujivike upendo. Upendo ndio utafunika yote, kwa sababu unapopenda mwenzako, basi hata akikosea utakuwa na kiwango fulani ya kujua huyu ni rafiki na huyu tunapendana, sitazindishe sana kuchukiana, tupendane. Na kuna wengine wanafanyia wengine madharau, kuna wengine watakufanyia dhihaka ndio waone vile utafanya. Kuna wengine watakufanyia maovu ndio waone. Kuna watu wakorofi katika ulimwengu huu, na watakufanyia kile ambacho watakufanya ukasirike, ati kwa kizingizio wataka kuona vile utataka, vile utafanya. Na ndio sababu unasikia wengine wanakuuliza, na utafanya nini?
Nimetenda. Utafanya nini? Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe na ujue ya kwamba kusameheana ndio kutatufanya tufike mbinguni. Kwa sababu gani? Hata Yesu mwenyewe alikuja kutusamehe. Na pale msalabani alipokuwa analia alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Huyo ni Yesu mwenyewe wakati alikuwa ametundikwa msalabani, akasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Chukua jukumu lako mpenzi mtazamaji, samehe yule ambaye amekukosea. Na ndiposa mfano tulionyeshwa na hayati mzee Moi, Daniel Toroitich arap Moi. Wakumbuka wakati alikuwa anapeana mamlaka kwa mwenda zake Mwai Kibaki. Nakumbuka vizuri akiambia watu kama kuna yeyote amemkosea, kama kuna yeyote, kwa sababu alijitambua kama mwanadamu, na akasema kama kuna yeyote amemkosea amemsamehe, naye kama kuna yeyote alimkosea ama walikosana, aliomba msamaha na akasema asamehewe kama kuna yeyote amemkosea. Naye akasema ako radhi kwa yeyote ambaye alimkosea, naye akasema ako radhi kumsamehe. Na ukumbuke huyu alikuwa rais wa Kenya. Kuna watu wengine wakikosewa wao hawana huruma ya kusamehe, hata anaweza ua. Kama umekosewa na mke wako unaweza mpiga umuue. Hata kama amekosa kosa sasa aina gani, msamehe na umwambie Mungu, na umwambie nimekusamehe, kama vile Mungu alivyotusamehe. Hata kama mtoto amefanya kosa gani, wewe kama mzazi msamehe na mlee na mwambie na muonyeshe njia, na atakuja kujifunza kwa lile kosa ambalo alitenda. Kama ni mchumba wako mmekosana, rudieni tena ule upendo wa kwanza na msameheane na mjenge boma yenu, na Mungu apokee utukufu. Bwana Yesu na asifiwe. Nimekupatia mfano ili ukaweze jua kwamba ni vizuri sisi kama wanadamu tukaweze kuwa na moyo wa kusamehe. Bwana akubariki na akufunze, na zaidi ya yote tujivike vazi la upendo, tupendane, kwa sababu upendo ni lazima. Upendo ni lazima, hata kama tunakosana, hata kama tutakosana. Hakuna jambo ambalo tumeambiwa tutakuja kukosana. Hakuna mahali kumeandikwa hautaweza kukosea mwenzako, utakuja mtatofautiana, lakini msamaha ni wa muhimu. Msamaha ndio wa muhimu katika maisha. Samehe kwa sababu tayari wewe umesamehewa, kwa sababu umesamehewa na damu ya Yesu, na Yesu mwenyewe hakusamehe. Nawe jifunze kusamehe na tuendeleze maisha, na Mungu apokee utukufu akiwa katika kiti chake cha enzi. Bwana akubariki unapojiandaa kwenda pale kazini. Hata kama umekosewa, enda na moyo pole na usamehe wenzako na muendelee na maisha. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Toa Bwana kutupatia moyo wa kusameheana na tukaweza Bwana kuinuana kiroho, ili kwamba Bwana Mfalme tunapokoseana Bwana tuwe radhi kusamehe. Na Bwana tukaona, kwa sababu tumeona mfano wa rais wetu hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi, wakati alitamka hayo ya kusamehe na kusamehe na kutaka asamehewe. Bwana tusaidie ili kwamba nasi tukaweze kujifunza kutoka kwa viongozi wetu ambao wako radhi hata kunyenyekea. Na Bwana Mfalme, tukiona ukitutendea Mambo mema na mazuri. Tutazidi kushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuepushe na yule mwovu shetani. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze, na hata wakati unapojiandaa kuelekea katika sherehe zako za wikendi, tukutane hiyo kesho ukiwa na wingi wa furaha, kwa sababu Mungu atakufanya uione hiyo kesho. Kesho yako iwe ya furaha, na Bwana akubariki na akuongoze, na neno litaendelea. Barikiwa.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.